Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? It's another beautiful day, Ijumaa tulivu kabisa ndo inaenda kuishaisha hivi, weekend inaenda kuanza. Kama bado uko nyumbani nasema mpaka saizi, basi jiandae tutoke. Kama ambavyo unafahamu leo ni kuna party mbalimbali, show mbalimbali. Wewe nipe tu code za viwanja, viwanja gani nitokee, sehemu gani nitokee ili tuweze kupata kwa pamoja. By the way, kilichonileta hapa ni kuhusiana na Lizer Classic Baby, muandaji wa muziki kutoka WCB Wasafi. Yuko chini ya Diamond Platnumz. Oh yeah. Kama ulikuwa haumfahamu, Lizer ndiye mtengenezaji wa mabiti makali mengi sana kutoka Wasafi. Hii imekuwa ni kwa muda mrefu sana Lizer amekuwa akitengeneza nyimbo nyingi sana. Ashamtengenezea nyimbo Harmonize, kamtengenezea nyimbo Rayvanny, kamtengenezea nyimbo Diamond Platnumz mwenyewe, nyimbo nyingi sana mpaka watu wakaanza kuzungumza, bwana Lizer kila kitu, Lizer Diamond you have to change, unatakiwa uchukue ladha huku na huku, hata kama yule ni producer wako, ni mwandaji ama mtayarishaji mzuri sana, lakini flavors zinaweza zikawa zile zile. Nahisi maneno alimuingia Diamond Platnumz, baadaye akaanza kuchanganya changanya ladha kidogo. Siku hizi tunaona ana roll sana na S2 Kids, sehemu mbalimbali wanazunguka na S2 Kids, na za chini chini zinasema kwamba Diamond Platnumz anahitaji kumsajili ama kumchukua S2 Kids awe chini ya WCB. Lakini kuna interviews mbalimbali ambazo S2 Kids amekuwa akifanya, wanadai kwamba S2 Kids amekataa kata kata, hahitaji kuwa chini ya mtu yoyote, kwa sababu mwanzo wakati S2 Kids yuko chini ya Switcher ilikuwa ni njia ya yeye kutoboa. Sasa ameshatoboa na ana uwezo wa kujimanage mwenyewe, kusimamia kila kitu mwenyewe, ndio maana anakaza. Lakini huyo sio mtu aliyenileta hapa. Mtu aliyenileta hapa ni Lizer Classic Baby. Lizer, tukirudi nyuma kidogo, ni jamaa ambaye anatokea Rwanda. Hii ndio asili yake, na inasemekana kwamba ni mtu ambaye ameishi Rwanda kwa muda mrefu sana, na ndio makazi yake, ndio nyumbani kwao. Kwa muda huu anaishi nchini Tanzania. Yuko Tanzania kwa miaka mingi sana kwa sasa, kwa sababu toka Diamond Platnumz amchukue wameanza kupiga kazi na yeye, imekuwa ni kwa muda mrefu kidogo. Lizer amekuwa akipiga kazi nzuri sana. Ukiangalia nyimbo nyingi za Diamond Platnumz zinafanywa na Lizer, na kuna midundo yake ya kipekee, ana upekee sana. Lakini kuna baadhi ya watu huwa wanasema kwamba saizi ule ubora wa Lizer wakati ndo anaanza anza na saizi umekuwa tofauti kidogo, ndio maana hata Diamond Platnumz amekuwa akichanganya radha kuwachukua huku na huku. Na kama ulikuwa ukisikiliza nyimbo nyingi za Rayvanny zilikuwa zikipigwa na Lizer pamoja na Mbosso. Kwa hivi sasa ingawa wao wote, Rayvanny anapiga kwenye studio yake ya Surprise Records, afu na Mbosso anachanganya changanya huku na kule, huku na kule. Diamond Platnumz ndo ana roll sana na S2 Kids, ingawa bado Lizer yuko chini ya Wasafi na anapiga biti nyingi za Wasafi na za wasanii tofauti tofauti. Sasa siku ya leo Lizer amefunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu sana. Hii issue imeelaze kidogo, watu wakawa wanasema uongo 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 uongo, sio kweli, Lizer yupo, mbona alishaoa? Sasa mimi nikakutana na picha kutoka kwenye peji ya Queen Darleen, yeye mwenyewe akawa anampongeza bwana kaka, hongera sana kwa kupata mchumba ama kuoa, kwa sababu ni picha ambayo inaonyesha akiwa kwenye harusi, ingawa imekuwa ni harusi ya kimya kimya sana, harusi ambayo haijatangazwa kokote wala hajampa mtu yoyote taarifa kuwa wanaenda kufunga ndoa. Kwa hiyo inaweza ikawa ni moja ya harusi kutoka WCB ambazo zimekuwa kimya kimya sana. Kama una kumbukumbu nzuri utakuwa unakumbuka harusi ya Romy Jons, ndo harusi ambayo ilikuwa ama ilichukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ni harusi ambayo ilimfanya mpaka Diamond Platnumz ambaye Romy Jons ni kaka yake tu, naye akaonekana kama anafunga ndoa vile na Zari, ingawa baadaye hivi watu wakawa wanasema harusi ya Romy Jons wanawishi ingekuwa ndo harusi ya Diamond Platnumz na Zari, kwa sababu walipendeza sana siku ile. Romy Jons alipendeza yeye na mke wake. Tukija kwa Diamond Platnumz pamoja na Zari walipendeza sana, na watu wengi wamekuwa wakitumia picha za kipindi kile kumposti Zari na Diamond, na kuna baadhi ya vipande vya video waga vinasambaa sana wakiwish, hususan mashabiki wa Zari pamoja na mashabiki wa Diamond wakitamani sana ile kapo yao irudi kutokana na zile picha zinawakumbusha mbali sana. Wewe mwenyewe unaweza ukaniambia zile picha zinakukumbusha kitu gani? Lakini mbali na harusi ya Romy Jons ambayo ilichukua nafasi kubwa sana kutoka WCB, kuna harusi ya msanii mwingine ambaye anafahamika kama huyu ni jamaa yuko WCB pale, yuko Wasafi, anafahamika kwa jina la Kiando. Ni mtu ambaye sio maarufu sana kwa sababu ni wale watu ambao wako nyuma ama chini ya kapeti.
Wanafanya yale mambo makubwa makubwa chini chini, yani wewe unastukia tu kitu kikubwa, lakini kuna watu ambao wanakuwa nyuma ya carpet ama nyuma ya jambo lenyewe, tunaita behind the scene. Anaitwa Kyando ambaye Diamond Platnumz pia alihusika, ingawa hakukomelea sana wala hakuonekana yuko na Tanasha kama ambavyo alionekana kwenye harusi ya kaka yake Romy Jones. Tukirudi kwa Rayvanny, naye alitangaza kuwa ataoa, mpaka alienda nyumbani kwao kumtambulisha mpenzi wake, na alikuwa na ndugu zake. Nakumbuka nilikuwa nikimuona pale mdogo wake Rayvanny ambaye anafahamika kwa jina la Shadrack, naye alikuwa na Rayvanny siku anaenda kufanya utambulisho. Na nikukumbushe tu kwamba Fahyma ambaye ni mpenzi wa Rayvanny, kwa tetesi tetesi ambazo ziko mitandaoni wanadai kwamba wameachana na Rayvanny, lakini siku ya leo nimesikia interview moja ambayo Fahyma alikuwa akizungumza kwamba hajaachana na Rayvanny, na kitu kizuri ni kwamba anytime watarajie kuwa wanaweza kupata mtoto mwingine, kwa sababu inasemekana eti Fahyma ni mjamzito. I don't know, wewe mwenyewe unaweza ukafuatilia kwa kuchekicheki kitumbo ukamwangalia huku na kule, whatever man, lakini ndio hivyo tena, mapenzi yanazidi kutaradadi, yanazidi kushika hisia za watu wengi. Ingawa ndio hivyo, kuna kuachana, kuna kupatana, na wala watu wakiachana usiingilie mambo yao kwa sababu wao wanakuwa wameamua. Ila tukirudi tukienda mbele kwa mtu mwingine ambaye alikuwa WCB na ndoa yake ilikuwa gumzo, though waandishi wa habari hakuna aliyeruhusiwa kuingia mle ndani, na mwandishi wa habari aliyekuwepo ni MC peke yake. Kwa hiyo unaweza ukaimagine. Nakumbuka MC ile siku alikuwa ni Seba the Warrior, ndio alikuwa amesimamia show nzima ya Harmonize ambaye ametoka tu WCB naye akafunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu sana Sara. Kwa nini alifanya kimya kimya harusi iwe ya chini chini? Harusi yake hakutaka iraise kokote kwa sababu tulizani labda kwa kuwa ametukatalia waandishi wa habari kuingia kwenye harusi yake, basi hii harusi inaweza ikawa ni ya kupublish, labda nisemaje, kuna TV inarusha kama ambavyo iliruka harusi ya Alikiba kwa sababu tulizuiliwa baadhi ya watu kuingia, lakini haikuwa hivyo. Harmonize alifunga harusi yake kimya kimya na alikuwa na watu wake wachache ambao walihudhuria mle. Nakumbuka nilimwona Jembe ni Jembe, alikuwepo Seba Maganga, walikuwepo mameneja wake na rafiki zake wa karibu ambao walihudhuria. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo harusi yake ilitaradadi. Harusi ambayo imesalia tukiingoja kwa hamu sana ni harusi ya Simba kutoka mbuga ya Tandale, ama bosi wa watu wote hao ambao nimewataja. Kasoro Harmonize kwa sasa ndo hayuko naye. Diamond Platnumz, kama una kumbukumbu nzuri, mwaka huu alituambia kwamba ifikapo tarehe 14 mwezi wa pili ndio anaweza kafunga ndoa na mpenzi wake ambaye ni Tanasha Donna, lakini mambo yakawa varangati, hawakuweza kufunga ndoa na mambo yakaendelea mpaka hivi sasa wana mtoto mwingine kabisa, wana mtoto saizi anaenda kufunga 40 siku ya Jumanne atakuwa amefikisha 40. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo Diamond Platnumz ametuzuga, sijui ametuzuga, sijui ametudanganya, I don't know, lakini bado mashabiki wa Diamond Platnumz wamezidi kutamani sana kumuona Diamond Platnumz akienda kufunga ndoa na mpenzi wake Tanasha Donna. Wewe unaweza kaniambia unatamani Diamond Platnumz afunge lini ndoa? Kwa sababu ni matamanio ya watu wengi sana. Kuna baadhi ya watu wanamwambia Tanasha kwamba Diamond anakuchezea, atakuacha tu kama alivyoacha wengine. Lakini Diamond Platnumz akiulizwa na watu wengi kwenye interviews mbalimbali, anasema kwamba anampenda sana Tanasha na muda wowote atafunga naye ndoa. Kwa hiyo situtarajie tu ndoa kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini nikukumbushe pia Mbosso Khan Mshedede, yeye anaishi na mpenzi wake na wana mtoto vile vile. Kama haufahamu, Mbosso Khan Mshedede ana watoto wanne na anaishi na mpenzi wake. Of course walifunga ndoa na ndoa yao ilikuwa ni kubwa tu, ilikuwa ni kama kubariki ndoa, sio Wakristo tunaita, lakini ilikuwa ni kama ndoa, sijui niwekaje hii kwa Kiswahili, lakini Mbosso anaishi na mke wake, unatakiwa ufahamu hivyo. Kwa wewe mdada ambaye ulikuwa unamtamani tamani Mbosso, unakumbuka kuna kadada kamoja kalitokea nchini Kenya, kalikuwa kanamlilia lilia sana Mbosso, sijui kanamtaka, kanataka nini, kaende kwa Mbosso, kalitoke na Mbosso. Mbosso akasema jamani, jamani, mimi nina mke, hem tuelewane katika hili, nina mke na nina watoto and I have to respect my family. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo watu kutoka WCB wakifunga ndoa wengi wao huwa wanajiheshimu sana. Nimeona hii kwa Rayvanny, ni mtu ambaye amekuwa akijiheshimu sana toka yuko na mpenzi wake Fahyma. Though kuna watu wanasema anaposti posti wasichana kwenye Instagram. Hey man, ile ni kazi na tunahitaji kiki, tunahitaji mambo ya hapa na pale, lakini wanasema behind the scene Rayvanny ni mtu ambaye anamheshimu sana mke wake. Ukirudi kwa Mbosso, ukienda na pamoja kwa Romy Jones. Romy Jones mimi mwenyewe nimemshuhudia, ni mtu ambaye anampenda sana mke wake mbele ya vioo, hata nyuma ya vioo mimi nasikia kwamba ni mtu ambaye anampenda sana mke wake. Lakini kilichotuleta hapa ni kuhusiana na Laizer, Razor Classic. Hongera sana bro, kaka ama mzee mzima kutoka WCB.
Sisi kama Mwendokasi TV tunakutakia siku njema na furaha nzuri wewe na familia yako kwenye ndoa yako. Cha msingi usahau kusubscribe, kulike pamoja na comment na kumtakia heri ya harusi ama ya kufunga ndoa Lizer Classic kutoka Wasafi Classic Baby. I go by the name JD.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.